Bila shaka unaona yanayoendelea mitandaoni, na leo bila shaka si mimi tu ambaye nimekutafuta. Najua utakuwa umepokea simu nyingi sana kutoka kwa wanahabari kutaka kusikia hisia zako ama maoni yako yakoje baada ya kile ambacho kimetokea jana, mtoto wako ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shaabani Kamwe kumkabidhi mama yake mzazi nyumba ambayo amemjengea kule Geza Kigamboni. Wengi walitamani kukuona baba pia ukiwepo pale, lakini baadaye Ali aliitolea ufafanuzi. Akasema hii nyumba haina mambo mengi, ni nyumba ya mamaangu mzazi. Mamaangu na baba wanaishi tofauti tofauti. Lakini akasema kwamba baba, zawadi yake pia ipo, nitamsurprise. Lakini kinachomchelewesha ni ukolo wake, kwa maana usimba wako ndio unaokuchelewesha. Bila shaka umeiona hiyo.
Kumekucha. Kumekucha. Hii nyumba ya mama yake na Ali inanitoa roho mimi. Lakini nikisema kutoka moyoni, mimi ni Muislamu. Mimi naitwa Shabani Ramadhani Kamwe. Kamwe ni jina la babu. Nikisema kutoka rohoni, kama kuna mtu alikuwa anamshawishi yule bwana kwamba fanya yote lakini mweke mama yako mahali salama, ni mimi. Labda atoke hadharani akatae tu kama ataamua kukataa, lakini ni mimi. Na mama yake nilikuwa hata nikienda kuongea na mama yake ananiambia nakushukuru unavyomshawishi mtoto kuniangalia. Mimi ndio nilikuwa namhakikisha kwamba namwambia fanya yote lakini hakikisha mama yako anakaa mahali pema. Unajua mimi ni mwanaume. Wanasema mwanaume fanya kazi alafu kesho ambaye nani kama mama. Sijui umeelewa eh? Ambaye nani kama mama. Kwa nini? Mama ni watu wanyonge. Mimi kama mimi nimefurahi sababu mimi na maisha yangu. Ningekuwa labda mimi sina nyumba ya kuishi, ningesema yani yule mtoto akamjengea mamake nyumba afu kaniacha mimi sina nyumba na wakati mimi ndo mimi nimelea. Hapana. Mimi ndiye nilitoa ushawishi tangu mwanzo kwamba fanya yote lakini mamako umweke mahali salama. Mimi na maisha yangu ninajiweza. Japo wanasema cha mtoto kina thamani kuliko cha kwako binafsi, lakini mimi najiweza. Sikuwa na sababu ya kukerwa kwa yule mama kupatiwa makazi. Mimi nimefurahi kutoka rohoni, nimefurahi sana sababu yule mama hata umri utaongezeka. Unajua hata nifanye nini, yule ni mzazi mwenzangu, sawa? Ikitokea bahati mbaya leo Mungu akanihitaji, hata wake zangu wakatai vipi, yule ana haki ya kuja kunizika. Ikitokea leo naye Mungu akamuhitaji, hata olewe na mtu mwingine, nina haki ya kwenda kumzika kama mzazi mwenzangu. Yaani hata nisiende, hata kama yule bwana sitaki nikafika kwake, lakini naweza kaenda pale kama jirani. Yule bwana atabakia tu kuniangalia. Yaani yule jamaa amekuja kufanya nini, lakini nimekwenda kumzika mzazi mwenzangu. Na kwangu itakuwa ni vile vile. Kwa hiyo siwezi kujenga chuki au siwezi kujenga kisirani kwa yeye kupatiwa nyumba. Watu wanahoji kwa nini sikuwepo? Hilo ndio swali muhimu. Yaani hilo ndio swali ambalo limewavuruga watu. Kwa nini sikuwepo? Ile nyumba alikuwa anakabidhiwa mama. Na taarifa za awali kwamba kuna surprise ya nyumba, mimi nilikuwa sina.
Oh, hukuambiwa chochote.
Sikuambiwa chochote. Sababu imeshaambiwa ni surprise. Si unajua maana surprise? Sikuambiwa chochote. Nimekuja kuambiwa surprise ile na mzazi mwenzangu. Niko kwenye gari na kwenda Ruangwa. Kwamba nimeingia na nakuomba kesho au siku fulani uje, kuna moja mbili tatu. Nikaambia mimi nipo Ruangwa. Lakini nashukuru kwa ambacho mtoto amekifanya. Message hata ukitaka nikusomee ninazo hapa.
Akakuelezea kila kitu
Aliniambia karibu.
kwamba nitakabidhiwa nyumba na mtoto wetu.
Aliniambia tu karibu, kuna kitu mtoto anataka kukifanya, karibu. Nikamwambia sintakuwepo, niko njiani naelekea Ruangwa. Hata nikuonyesha message tulizo chat mimi na yeye, nipo Ruangwa. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi eti nimeshafika Kibiti alafu nirudi kwa ajili ya sherehe. Ingekuwa kuna mtu kafa ningeteremka nikageuza, lakini sio mtu kafa. Kwa hiyo ile shughuli mimi kutokuwepo isiwe story.